Naomba nimkaribisha our next speaker ambaye anakuja with the topic personal value creation.
Habari za mchana jamani. Viingereza vingi, lakini tutaelewana tu. Yeah, mi nitakuwa na pass through this topic ambayo niliambiwa nizungumze na ninyi, and this is coming from my personal experience. Kama ulivyosikia, I have shifted from different career, engineering, technology, marketing na kila kitu. And ni katika kujitafuta jamani, kwa sababu elimu tunazozisoma huwa zinatu convert kuwa viumbe vingine kabisa. Tukishafika huko mbele ndo tunaanza kujitafuta. Ndio maana mko hapa, unaona bwana, kwa sababu we have been trained kwa muda mrefu outside of what we are. Sasa ni kabla sijafika kwenye personal value creation, ninataka tujifunze kidogo. Naona hii nani haiko vizuri, but pale juu ni what is education. Naona hii kompyuta yake haina display vizuri, basi nitakuwa nawaambia what is the title kama itaendelea kwa hivyo. I want to pass through the definition of education, halafu tuweze kuangalia wengine mmewasoma watu kama Aristotle. Aristotle yeye anachokisema ni kwamba education ni process of teaching a person to fulfill his goal in order to bring out all his potential to fully used as a member of society. Socrates, these are ancient Greeks philosophers ambao they have created the meaning of different terms, including the education. Socrates anasema it's a means of to bring acceptable ideas to the world that are hidden in everyone's mind. These guys, Big Indonesian Dictionary inasema education is the process of learning for an individual to gain higher knowledge and understanding about specific things. Maneno mekundu nimeweka makusudi. The acquired knowledge makes a person have a certain way of thinking and behavior according to the knowledge, ili tuweze kutengeneza vitu ambavyo vinafanya ulimwengu uendelee. Imagine wote ulimwengu huu tungekuwa na uwezo wa kufundisha tu, hii dunia ingekuwaje? So education inaluka hiyo kitu. But what I came to realize that a personal natural ability to solve society's problems can be now defined as their talent. Kuna watu ambao wanafanya vitu vikubwa kwenye ulimwengu huu na hawakusoma kokote. Most of the fundis you are using, they didn't go to school, and you have a bachelor, huwezi hata kufix kitu kwenye nyumba yako. Right? Okay, good. So, failing to uncover one's talent can hinder a person from noticing the opportunities available to them. That's why kuna degree nyingi mtaani wanasema ajira hakuna, kwa sababu akili na elimu ni vitu viwili tofauti. So, it's not fair mtu anafaulu anakuwa na degree kubwa na amepata A mabanda matupu, lakini hawezi kupata ajira. Is it fair? It's not fair. Kwa hiyo according to this dictionary, it is an uncommon kukutana na mtu aliyesoma alafu akawa produced as a different version of himself or herself. Na wengi hapo unakuta mtu alisoma amemaliza bachelor kama mimi engineering, alafu anakuja kujigundua yani passion yake iko kwenye kuimba wala sio engineering. That's what we are talking about, personal value. Kila matatizo ya wanadamu yanaanzia hapo. Haya yote tunayofundishana is because tunataka kuimprove our value, nothing else, right? So in this current world, education, people are prepared to find a job and not discover their talent as a way to solve the problem they're facing. Kwa hiyo tunasoma wengi kusoma ama elimu, niliwahi kufundishwa na Wajapani mmoja, tukawa advanced, tumeenda shuleni, mimi nimesoma PCB. Tumefika kule tumekuta hakuna maabara, hamna madarasa, hakuna walimu. Imagine. Unafauluje? Wakatuletea Mjapani kutufundisha. Akawa anatuambia elimu yenu ndefu mno. Tukasema ndio hivyo hivyo baba. Akawa anatuuliza miaka, wewe miaka mingapi? Wengine wana 25, tuko form 5. I said, what? 25 years? And you're still here? Alikuwa anatucheka. So this is the problem. A sense of fulfillment in life is unlikely if someone engages in a profession That does not align with their natural talents. Hiyo inaitwa fulfillment in life. You know what? Pesa, money will never give you fulfillment. Never. But the fulfillment will give you money plus what you lack, you love. Ndio inakupa fulfillment. Unaweza kuwa unapiga mihela mingi lakini roho yako iko opposite na kile unachokifanya. Ndio maana watu wengine unakuta ana mshahara mkubwa lakini anasema ai, ajira nimechoka. Sasa umechokaje mshahara mkubwa hivi? Kwa sababu personal fulfillment is different. Amesomea uhasibu lakini yeye alikuwa mwimbaji. Kwa anakaa pale anaona kama anapoteza muda, kuna sehemu anatakiwa aende na hapajulikani. Unakuwa kwenye emergency kila siku. So I want to tell you this formula I developed on my own. It is not validated, but I trust it. It can work even to you. This is what I discovered. Mimi nimesoma engineering kama unavyosema. But naturally I'm a teacher. Okay? And I like to sing. Hapo ndo utashangaa engineering teacher kuimba. Yaani mvurugano. I've been trained as an engineer for 4 years. Prepared for almost 14 years tangu kindergarten ili nije kuwa mhandisi wa vyakula na madawa. Kumbe I'm just a singer. So what I came to realize is that the value of a person ndio inayompa mtu hela. Mimi nimesoma kidogo accounts ya hivyo hivyo. Lakini I came to realize money has three functions. One, medium of exchange. Second, unit of account. Third, store value. Mambo mangapi? Matatu. Sasa kwenye ile store value nilijiuliza, ina store value iliyotoka wapi? That's where my question started. And this is what I came to realize. Money is just a concept. And it is intangible and it is spiritual. So, hata ukiangalia hela yako ilivyoandikwa, imeandikwa fedha halali kwa malipo ya shilingi kadhaa. Fedha halali kwa malipo ya shilingi kadhaa. So, it stores value. It is used as a means to transfer the value from where to where. Okay? So, now if you want to, if it succeeds to transfer that value, ndio mtu sasa anapewa 5,000, anapewa coin. There's a history of money. But what I came to realize that man's talent is a spiritual gift. And that's what I call real money. Why? Because the talent generates value, and the exchange of this value packed in form of goods or services and individuals' coins and paper. Very difficult to swallow. Kwa hiyo product zote mnazoziona hapa ni talent za watu. This is where there is difference between an entrepreneur and a businessman. Without entrepreneurs, there is no businessman. Where will they get product and service to sell? Nowhere. So as an entrepreneur, you should know that you have to produce you a product or a service. But where does that product come from? It's from creativity. Where does creativity come from? Not from school. From your talent. Kazi ya shule ni kupolish. It is used just as a tool to polish your mind. Sasa wengi wanaenda kusoma shule ili wapate hela. They produce the value sasa from that talent now will unlock the earning potential. The more mtu anakuwa na thamani ya kile anacho deliver kusolve matatizo, the more anapata hela nyingi. The less you produce product or service, the less you get paid. Ndio maana unaona kama una PhD lakini unapewa mshahara milioni 2. Why? You have no product or service. Na hiyo service ulionayo imekuwa hired. It is not direct from you to the end user. Wewe umeenda kwa third party, of third party ndo anapeleka huduma kwa end user. So you get paid less. So unless education facilitates on the value creation, an individual cannot earn coins or paper. Tumeelewana hapa? Tukae sasa vizuri. Kwa sababu wengine wanatafuta miarobaini ya kupiga hela. Kumbe hela ziko ndani yao wao wenyewe.
Ndio maana huwa nasema hela huwa hazitafutwi, hela zinategwa. Ukianza kutafuta hela huzipati. Ndio maana unatafuta hela huzipati. Nasaka hela, nani anakuambia hela zinatafutwa? You have to create the value, then the value will attract money to you. Okay? So this is the definition now of the personal value. Nimeamua nianze na hiyo utangulizi ili tuweze kuelewa when we say personal value maana yake nini. Now from the talent, lazima uendeleze talent yako. All the skills, all the knowledge and everything you do, all the profession should be around your talent. If it's outside, it's a disaster. So personal value ni process ya kuenhance one's skills, mindset and impact in direction to your talent. Hiyo uiweke kabisa. This is, you enhance your skills, your mindset, then impact. Mindset ndo inasumbua sana watu. Kuna watu wengine washaambiwa kwenu ninyi hamwezi kufanikiwa, babu yako na bibi yako. Mindset hiyo. Kila ukifanya biashara ukipata hasara tu unakumbuka babu yako na bibi yako walikuwa maskini. Umeisha. So why personal value creation matters? One is for professional growth. Hapa kuna professions za aina mbili. Kuna mtu ni professional in direction to the talent, yani he's talented in that profession. Alafu kuna mwingine ni profession but wa kusomea. Hawa watu wana matokeo tofauti. Yeah. Na ndio maana ukiwa profession ambaye you have talent along that your profession, hata kama kwa mfano walimu, if you are a teacher and you are a teacher, kwa sababu kuna teacher na ambao sio teacher. Thank you. If you are a teacher and you are not a teacher, you can't teach. Yaani kuna watu wameenda kusomea ualimu afu sio walimu. Kwa hata ukifundisha hawaeleweki. Another personal value creation matters. Why? Personal fulfillment. It achieves a sense of purpose. It gives you the sense of why you were created and why you are here. Halafu inakupa satisfaction. Sio hela. Then adaptability. You thrive in a rapidly changing world. Inakusaidia kuweza kubadilika. Key components of value creation. One is skills development. Nishaonyeshwa time kule. So you have to develop your skills. Whatever you want to do, if you want to do business, first step ni kutafuta skills around that business before you take your money and send it to the market. Otherwise you lose money. Second, mindset paradigm shift. This refers to significant change in the way an individual perceives, understands, and approaches various aspects of life. So hizo sasa huwa tunawekewa tukiwa wadogo. Wale walikuwa wanazungumzia malezi. Kila mtu ana mitazamo kutoka kwa baba yake na mama yake, au kizazi chao au ukoo wao. So it involves a transformation in one's fundamental beliefs, attitudes, and thought patterns that influence how they view the world and handle challenges and make decisions. But also mindset paradigm shift often entails moving from a fixed mindset to a growth mindset. Mtu mwingine unamwambia bwana, hii kitu sio, anakuambia ndo hivi hivi, sisi ndo hivi kwetu ni hivi hivi. Habadiliki. Alafu anataka afanikiwe. And the last one as a key component is networking and relationship building. You have to build relationship and networking. Mimi nimefundishwa wakati nafundishwa entrepreneurship, tulifundishwa kitu kinaitwa sizzling statement. Yaani ukikutana na mtu lazima useme wewe ni nani, unafanya nini. You don't know, huenda huyo ndo breakthrough yako. Sasa kuna wengine akija muda anakaa hivi anasikiliza, akitoka pyu anaondoka. Ukimuuliza ulikuwa kujifunza, ulikuta kina nani? Ah, walikuwepo hapo hao watu. Hakumbuki hata mtu mmoja. Sasa hiyo hapo umekuja ku learn, but networking, you know me, what I do. Unakutana na mtu, unaweza ukashangaa kesho unaanza biashara, mtu anayekusaidia ulikuwa naye kwenye ukumbi, lakini kwa sababu wewe umelelewa, umefungiwa getini, ukikuta watu ni muoga muoga tu. Sasa kuna wengine they love books, yani yeye ni na vitabu tu, watu no. So you personal value creation is allowed also there, networking, and you build the relationship. So strategies of value creation. One, you set clear goals, whether it's short or long. Third, embrace the lifelong learning.
Ukiona watu wote wanaowafundisha hapa wana CV ndefu. Why? They took time to learn. Nilimsikiliza yule mzee wa SS Capital yule nani? Ni Salumu Awadhi, right? Ukisoma CV yake mpaka unasema du, huyu jamaa yote haya. Sasa wewe kasome kama vile alafu sio talent yako. Nakwambia kila ukisoma unapata sufuri. Madude magumu yale. Sasa unakuta tunalazimisha tukalili upate degree. Unafikiri utapata hela kwa kukalili? Hamna. Lazima usome with passion. Yeah, inakusaidia sana. So you stay curious and open to new ideas. Sio mtu akikushauri kitu unasema ah, hamna. Mimi nimezoea hivi. Then you seek feedback. So how do you overcome challenges? You identify common challenge like time constraints, fear of failure, internal voices. I remember niliandika kitabu cha blockchain technology 14 days, kina peji 230. Guess what? I was staying on my computer for 14 hours a day. Na nikakimaliza. So nilikuwa nawahi mkutano wa BOT niende nacho. It's not a joke. There is a lot of skills and knowledge you need in this 21st century. Ukiangalia kinachoendelea AI, Chat GPT ile inafukuza editor, inafukuza kila mtu. Fukuza editor wa kitabu. Mimi sasa hizi eti kitabu eti nimpe editor, eti nini? Unaipa GPT inakuandikia kila kitu unachokitaka inakufanyia. Sasa kama umesubiri zile skills za zamani inakula kwako. So you need to develop new skills. Digital literacy and technology skills ni latest. If you have those skills there, you get money. Artificial intelligence and machine learning, ukiwa una skills around there, you get money. Cyber security, lazima ujue jinsi ya kuprotect vitu vyako. Sasa hivi tumeingia kwenye mtandao. Kama una skills za namna ya kuprotect privacy za watu na nini, you get money. Soft skills, communication skills, problem solving, adaptability, creativity and innovation, critical thinking, systems thinking. Tatizo likitokea, how do you approach on it? Au likitokea tu unalipuka hapo hapo. Ukilipuka unashangaa baadaye ushaharibu, ndio unagundua, hey, mimi ndo nilikosea. Ushaharibu kila kitu. So you have to learn how to communicate. Sio kidogo tu umelipuka. No. So if you have all of these things, unaweza na kwa ulimwengu ambao umebadilika na umeharibika, if you have all these soft skills, hivi yote ni mitaji ya hela. Dunia imechanganyikiwa sasa hizi. Health and wellness skills, if you have health and wellness skills, ni rahisi kubuild business around that. Blockchain technology, how to develop cryptocurrency knowledge, you understand the use and implication of them. I'm an expert in this area. Nilianza kusoma 4 years ago, watu wananiambia unasoma utapeli. Right? Yaani nchi na vituko. Baada ya rais kusema jamani, benki kuu muangalie hii mambo ya blockchain na crypto, mpaka inamshinda kutaja. Watu wakanitumia message, ulijuaje? Ulijuaje? Nikamwambia karibuni. Nifundishe 750,000 kwa siku. Huwezi? Mimi sina shida. That's what I charge. Cultural competence and diversity, robotics, automation, augmented reality and virtual reality. Ukijua hivi vitu sasa hivi wanaleta ulimwengu, ukivaa gadgets unajiona na wewe uko kwenye ulimwengu ambao hauonekani. Mnacheza huko na midude, kumbe umevaa tu kidude. Hii dunia inaharibika. But if you know all those things, critical thinking, analytical, problem solving, sales and marketing skills in the digital age. Napitaga vyuoni kufundisha watoto mpaka unawahurumia. Wanafundishwa marketing, wana billboard, radio and nini, digital marketing hawafundishwi kabisa. Alafu akitoka akija mtaani anakuta hamna mtu ambaye ana interest kutangaza. Kwanza kwenye radio expensive. Wakati kwenye Facebook nikiwa na $10 naweza kutangaza bidhaa yangu akaona watu wachache. Sasa $10 naenda kwenye radio na nakusikiliza. So hawafundishwi hivi vitu. HR, human resource and HR evolution. All these skills will give you a new name, a global citizen. Who is a global citizen? Global citizen is of more mindset and a set of values rather than a legal or formal status. So ukishakuwa na mindset fulani na skills and value, you become a global citizen. It reflects an individual commitment to fostering a sense of shared responsibility for the well-being of the entire globe. Unakuwa na skills ambazo hata wakikamata wakakufunga kitambaa ukadumbukizwa Marekani, wakikufungua unashangaa hapa wapi? Unajua, okay, I have skills to survive here. Sasa wewe unakuta skills zako ni za kijijini kwenu au Datu. Tukikuhamisha tukaenda Kenya, huwezi kufanya kazi. That's not good. So you have to have a global citizen mindset. I will finish with this. Baada ya dakika ngapi? 20. Wow. Nimemaliza. Bado slide mbili tu.
Unafikiri na slide nyingi? Washaelewa hawa? Maliza dakika chache tu. Sasa I want to teach you this thing. Huu mchoro amechora mtu anaitwa Dan Lok. Nilipenda, niliupenda na niliutumia kutransform maisha yangu and to have different mindset I have. One of the question huwa nauliza, mimi huwa na challenge watu. Who should invest? Invest, invest, invest. Who should invest? Everyone? Huwa naulizaga hilo swali. Everyone. Ni kweli everyone can invest kuna, lakini investment 5,000 jamani. Buku tano. Hapa mkiwa tunafundishwa family trust, mtu anacheki anasema hivi kwenye hiyo family trust baadaye siwezi kutoa, yani mindset. Siwezi, yani anawaza mambo yakienda mrama. Huwezi ukatengeneza mind nani family trust bado ni maskini kwenye mindset. Mtu anataka chungulia alivyowawekea watoto wake, avile kwanza viishi. It's a big problem. So ndio maana if you create your value, hiki ninachowaambia, hautakuwa unatamani wewe umeweka mwenyewe. Hamjai kuona watu wameweka hela kwenye kibubu. Anaweka, anaweka, anaweka. Baadaye anasema kwani shida iko wapi? Mimi si ndo niweka muda. Chukua jembe, piga. Chukua hela zote. Baadaye anasema ah, ningezitunza zile mpaka leo. Mindset. Mindset. Kwa huyu bwana anakuambia if you want to be wealth and to be rich and stay rich and you attain wealth. Wealth and richness are different things, eh? Anasema you must have at least a high income skill. Yaani uwe na skill ambayo vyovyote vile watu watakutaka tu. Sasa wewe una skill ambayo mko wengi. Yaani wewe hata tukikufukuza kazi, tunampata mwingine kesho. Ukishaona uko hivyo, your value is not created. Yaani tuko ukiwa sehemu watu wanasema tukimfukuza huyu, kampuni inapata nini? Hasara. We can't survive without this guy. Hapo ndio unaonekana wewe ni mtu. Sasa wewe ni mhasibu, skill ulizo nazo, kila mtu anazo. Ukiringa tu anakufukuza anaajiri mwingine. That's not a high income skill. High income skills zinatoka kwenye hizo skills nilikuwa nawaonyesha. I'm an expert in blockchain. Sina replacement mpaka Yesu anarudi. Wako wengine lakini when we teach we are different. I'm a teacher and blockchain expert. You can become a blockchain expert and you are not a teacher. Kwa hiyo ukisimama ukiongea watu wanasema anafundisha nini? Hatumuelewi. So high income skills. Then hiyo inakupa income. Ikishakupa income ikusaidie kubuild nini? Scalable business ambayo inakupa cash flow. Then from your cash flow, a surplus income, you invest in high return investment ambayo inakutengeneza net worth na kutengeneza portfolio of assets. Aka kasaiko mimi ndo nakapenda kukatumia kufundisha watu. Sasa mtu anatokea kwenye high income skill income, anachukua hiyo ana invest. Akisha invest, akimaliza miezi mitatu, anasema sasa watoto, hivi ile niliyoweka UTT siwezi kutoa saizi. Yaani anawaza hata muda haijawa hata haijaongezeka hata kidogo, anawaza kuifanya kuichomoa. Kwa nini? Kwa sababu income na cash flow ni vitu viwili tofauti. Cash flow biashara inakutengenezea hela daily. Income inakuja mara moja moja, kwa mwezi mara moja. Wewe unakula kila siku, unasafiri kila siku, watoto wanasoma, huwezi kumudu. So we have to spend time ku create value. Hiki chote nilikuwa nawafundisha to have this. This one ikusaidie ku build scalable business. Kama huwezi, basi jiandae kuretire, uende kwa Emilian Busara pale akufundishe how to retire good. Ili usianze kuwaza utajiri. Hivi utajiri havikuhusu wewe. Wewe jiandae tu kustaafu wakufundishe. Weka UTT miaka 32. Basi. Kistaafu unawapa kwenye family trust watakula. Ndio wale wanauliza, hivi siwezi kuchukua kwenye family trust? Kwa sababu anaona mimi sijafaidika na nilichokitengeneza. So that's what I like kutoka kwa hiyo. So this is the flow as a summary. Everything starts from your purpose. Your purpose is why you do what you do. Ukishakuwa na wrong perception na mindset ya what you are doing, kama wewe unafanya kila kitu for money, huwezi kufanikiwa. Kwa sababu purpose through vision, what you do to attain your purpose, then You save people. The more you save people, the more you get money. The more you seek for money, the more you get less. Kwa sababu hakuna atakayekupa hela bila ku exchange nini? Value. Then you create value through utilizing your what? Your hidden potential, your talents. Kumbuka, you have to build set of skills and knowledge around your talent. Otherwise talent yako itakuwepo pale upate hata shilingi 10. Sasa huyu jamaa alikuwa na vipaji huyu. Alafu vipaji vingine vina time. Kwa mfano ulikuwa mdogo unapiga mpira fresh. Mpira ukishafika miaka 30 umezeeka. So you have to be careful. Na hii inatakiwa ifanywe na wazazi, and we are all parents here, right? Lazima kuangalia hiki kitu kwa mtoto. Then you conduct value analysis and feedback mechanism kama nilivyoeleza pale mwanzo. Then you learn how to transfer your value for succession. Ndio ile mmefundishwa family trust. A leader is a person who when he dies his legacy remains. Ukiona umefanya vitu vyote wakati wa uhai wako, mambo fresh yananyoka, familia inakula, ila ukifa tu watoto wanasuffer, you are a bad leader. Na wewe hujafanikiwa, umefeli maisha. Inatakiwa utengeneze mifumo ambayo your value will be inherited. Sasa value yako haiwezi kawa inherited kama hujaiondoa kwako, kuiweka kwenye product or service na kutengeneza systems ambazo zinaicarry hiyo value. Na hapo ndipo unatakiwa utengeneze mifumo. Ukishaona unachokifanya anaye benefit ni wewe mwenyewe na watoto wako, huna maono. Maono ni yale ambayo wengine wana benefit nje ya ndugu zako, na ukifa vinaendelea. That's vision. Lakini ukifa na vingine vinakufa, huna vision. So if you want to do something in your life, huyo ni Bwana anasemaje, that you have never had, you will have to do something you have never done. Mmejifunza nini kwenye hiyo picha? If you want to enjoy yourself oxygen, jump. Unaona ni rahisi? So you have to do something you have never done. Ukishaona unataka kufanikiwe in your comfort zone, yani mshahara ule ule, unakaa pale pale, shughuli ile ile, marafiki wale wale, alafu unataka kutoboe. Mimi nakwambia ukitoboa uje nikuongezee hela. Thank you. Nimemaliza. Thank you.